Amani kwa manufaa ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twakuomba utupe hekima na busara sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, utuepushe na tamaa mbaya, chuki na ubinafsi, na utuongoze daima katika kujadili mambo yote yatakayoletwa mbele yetu ili tuweze kushinda matatizo yetu kwa manufaa ya nchi hii na watu wake. Amin.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Hotuba makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka 2024/2025.
Hivi sasa ni hotuba ya makadirio ya mapato ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 2024/2025 ambapo Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, Waziri wa Kilimo na Umwagiliaji, ndiyo anaisoma hotuba ya wizara yake, na tusikilize.
Kwa kuwa nimeandaa muhtasari, naomba hotuba yangu yote iingie kwenye Hansard ili mwisho wa siku iweze kupata baraka kuchangiwa zaidi. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kutoa hoja kwamba baraza lako tukufu likae kama kamati ili kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 24/25 ambayo inawasilishwa katika mfumo wa programu PBBB. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuijalia nchi yetu kuwa na amani na utulivu na tukuwezesha kufikia leo katika tukiwa wazima wa afya ili tuweze kujadili bajeti kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Zanzibar ambapo inakadiriwa kuwa ni asilimia kubwa ya wananchi wake wanaojishughulisha na kazi za kilimo, ufugaji na uhifadhi wa maliasili. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025. Aidha, natoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na familia na jamaa na ndugu na wananchi wote kwa ujumla kwa kuondokewa na kipenzi chetu mstaafu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Ali Hassan Mwinyi ambaye alifariki dunia siku ya tarehe 29 Februari 2024 akazikwa tarehe 2 Machi 2024. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Mheshimiwa Spika, napenda pia nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuendelea kuniamini kuiongoza na kuisimamia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kipindi chote hiki. Aidha, napenda nichukue fursa hii kumhakikishia kwamba tutaendelea kutekeleza majukumu yangu na naahidi kwamba nitaitumikia serikali hii kwa uwezo wangu wote na kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya CCM 2025 ili kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, aidha nichukue fursa hii kuwapongeza waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wote ambao wameteuliwa katika kipindi hichi, akiwemo Waziri Ofisi ya Rais, Kazi ya Uchumi na Uwekezaji, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu, na Waziri wa Uchumi wa Buluu na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale. Mheshimiwa Spika, naomba pia kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Othman Masoud, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Vile vile nimpongeza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kumshauri vyema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini. Aidha, niwashukuru kwa maelekezo, miongozo wanayotoa kupitia wizara yetu kwa kadri inavyohitajika. Mheshimiwa Spika, pia nitumie fursa hii nikupongeze wewe binafsi kwa umakini na umahiri ulionao katika kuliendesha na kulisimamia baraza letu, Baraza la Wawakilishi. Pia niwapongeze naibu spika, wenye viti wa kamati, wenye viti wote wa Baraza la Wawakilishi wanaokusaidia kuliongoza baraza hili. Tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awazidishie uwezo, hekima na busara ili mpate wepesi kuliendesha baraza kwa ufanisi na mafanikio zaidi. Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii adhimu kuishukuru na kuipongeza kamati ya kudumu wa Baraza la Wawakilishi ya Utalii, Biashara na Kilimo nchini Chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Mtumwa Pius, mwakilishi wa wananchi jimbo la Bumbwini, pamoja na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati hii kwa ushauri na miongozo wanayotoa kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo katika kufanikisha utekelezaji wa malengo katika kibajeti unaolenga bajeti kwa wizara mwaka 2023/24. Aidha, nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Mwanaasha Hamisi Juma, mwakilishi wa wananchi jimbo la Dimani, pamoja na wajumbe wote wa kamati hiyo kwa kufanikisha maandalizi ya bajeti ya wizara yangu kwa mwaka 24/25. Napenda kukuhakikishia kwamba maoni, ushauri na mapendekezo aliyoyatoa aliyotupatia tutazingatia na tuyaweka katika bajeti hii inawasilishwa hivi leo. Mheshimiwa Spika, mwisho na sio kwa umuhimu, napenda ni kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi wa jimbo la Micheweni kwa kuniamini na kunipa mashirikiano na kuwa pamoja nami katika swala zima la kufanikisha maendeleo ya jimbo letu na ya nchi kwa ujumla. Naahidi nitaendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote na kwa kushirikiana katika maamuzi yatakayoleta tija katika na maendeleo katika jimbo letu. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inaendeleza na mipango mikakati inayoanzishwa na serikali katika kuendeleza sekta ya kilimo na kuhakikishia kwamba nchi yetu inapungua utegemezi wa mahitaji ya chakula kwa kuendeleza kilimo biashara katika uzalishaji wa mazao ya chakula na kuwezesha vijana kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. Vile vile, Mheshimiwa Spika, upatikanaji nzuri wa huduma za mifugo ikiwemo dawa, chanjo na utoaji wa elimu juu ya ufugaji, uzalishaji wenye tija na matumizi ya mbegu bora za mifugo na utaendelezwa. Mheshimiwa Spika, wizara pia itaendelea na kusimamia usimamizi wa misitu ya hifadhi na jamii kwa lengo la kuhifadhi bayoanuai, mazingira pamoja na kuimarisha huduma za utalii wa kimaumbile. Mheshimiwa Spika, wizara inajumuisha mazao ya mifugo na maliasili bado ni tegemeo kubwa kwa uchumi wa Zanzibar na inachangia moja kwa moja kwa wananchi katika kujikimu kimaisha. Sekta ya kilimo imeajiri takriban asilimia 35 ya wananchi wa Zanzibar na inakadiriwa kuwa asilimia 70 ya wananchi wanategemea sekta hii katika kujikimu kimaisha. Lengo kuu la wizara, Mheshimiwa Spika, ni kuhamasisha wakulima kuongeza uzalishaji kwa kutumia mbinu bora na teknolojia za kisasa, upatikanaji wa masoko, hatimaye kukuza pato la taifa sambamba na uhifadhi wa mali asili zetu. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha kwa mwaka 2023 sekta ya kilimo imechangia takriban asilimia 24.9 ya pato la taifa ikilinganishwa na asilimia 25.9 iliyoripotiwa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, takwimu zinatuonyesha ya kwamba eneo lililopandwa mazao kwa mwaka 2023 limeongezeka hadi kufikia ekari 122,515 ikilinganishwa na ekari 104,316 ya mwaka 2022, sawa na ongezeko la ekari 18,199. Kati ya eneo hilo ekari 101,135 ambazo ni sawa na asilimia 82.55 zimepandwa mazao ya chakula. Zao la muhogo lilichukua eneo kubwa la ekari 37,549 ambayo ni sawa na asilimia 31 ya eneo lote lililopandwa mazao ya chakula kwa mwaka 2023. Zao la mpunga lilipandwa katika eneo la ekari 29,519 ambayo ni sawa na asilimia 24, na mazao ya mboga mboga na matunda yalipandwa katika ekari 21,380 ambayo ni sawa na asilimia 17. Mheshimiwa Spika, ni waombe waheshimiwa wajumbe waangalie kiambatanisho namba 1. Hivyo wizara inaendelea na juhudi za kuhamasisha wakulima kulima mazao ya chakula, mboga mboga, matunda na viungo ili kutosheleza soko la ndani ikiwemo la utalii sambamba na kuongezeka Pato la Taifa. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kwa tofauti ya tani 186,904 kutoka tani 342,181 mwaka 2022 ikilinganishwa na tani 529,085 mwaka 2023. Ongezeko hilo, Mheshimiwa Spika, la uzalishaji limetokana na kushajika kwa wakulima kuongeza juhudi katika kilimo, ikiwa ni pamoja na kupanda mazao yanayohimili ukame ikiwemo muhogo, viazi vitamu na maboga. Uzalishaji wa zao la muhogo umeongezeka kutoka tani 202,519 za mwaka 2022 hadi kufikia tani 220,412 mwaka 2023, na viazi vitamu vimeongezeka kutoka tani 40,286 mwaka 2022 hadi kufikia tani 53,914 kwa mwaka 2023. Kwa upande wa zao la mpunga, uzalishaji pia nao umeongezeka kutoka tani 27,947 mwaka 2022 na hadi kufikia tani 37,272 mwaka 2023 kutokana na kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ambayo imeanza uzalishaji. Aidha, Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mboga na matunda umeongezeka tofauti ya tani 21,667 kutoka tani 66,304 mwaka 2022 hadi kufikia tani 87,971 mwaka 2023 kutokana na wananchi wengi wamehamasika na kilimo cha umwagiliaji kwenye matunda na mboga mboga. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa zao la biashara la karafuu, uzalishaji umepungua kutoka tani 4734.1 mwaka 2022 hadi kufikia tani 2654.7 kwa mwaka 2023, ikiwa ni sawa upungufu wa asilimia 43.9. Hali hii, Mheshimiwa Spika, inatokana na kwa msimu mdogo wa uzalishaji. Wizara inaendelea kuhamasisha wakulima wa zao hili kuwataka kuongeza juhudi katika uzalishaji wenye tija kwa kuwapatia miche bora, elimu ya uoteshaji na uimarishaji wa uzalishaji wa zao hilo. Mheshimiwa Spika, kwa mazao ya mifugo, takwimu zinatuonesha kuongezeka kwa uchinjaji wa ng'ombe kutoka 27,326 mwaka 2022 hadi kufikia 29,851 mwaka 2023. Aidha, Mheshimiwa Spika, idadi ya mbuzi na kondoo waliochinjwa imeongezeka kutoka 4,465 mwaka 2022 hadi kufikia kondoo 13,977 mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 213. Kiambatanisho, Mheshimiwa Spika, kiambatanisho namba 2A, na waomba waheshimiwa wajumbe waangalie. Idadi ya kuku waliochinjwa imeongezeka hadi kufikia kuku 1,161,238 mwaka 2023 ukilinganishwa na mwaka na kuunganishwa na kuku 1,130,981 mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, ni waombe waheshimiwa wajumbe waangalie kiambatanisho namba 2B. Aidha, uchinjaji wa wanyama wengine walioripotiwa kuongezeka ni bata 2865 mwaka 2023 kutoka bata 2150 mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, na waomba waheshimiwa wajumbe waangalie kiambatanisho namba 2C. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mazao ya misitu, takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2023 matumizi ya kuni umepungua kutoka mita za ujazo 26,236 mwaka 2022 hadi kufikia ujazo wa tani 25,909.7 mwaka 2023. Matumizi ya boriti kwa maana majengo yameongezeka kutoka mita za ujazo milioni 1,741 mwaka 2022 hadi 253.5 mwaka 2023. Aidha, Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa mapao nao pia ya kuwezekea nao umepungua kutoka mita za ujazo 2970 mwaka 2022 hadi kufikia ujazo 2264 kwa mwaka 2023. Uzalishaji wa nguzo kubwa umepungua kutoka mita za ujazo 2948 mwaka 2022 hadi kufikia mita za ujazo 84.8 mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, niwaomba waheshimiwa wajumbe waangalie katika kiambatanisho namba 3. Matumizi ya kuni kwa upande wa wananchi hasa wa mjini yamepungua kutokana na kuhamasika katika matumizi ya nishati mbadala ya kupikia ikiwemo gesi na umeme. Wizara pia inaendelea kuhamasisha jamii ya kutumia mbinu mbadala kwa nishati za ujenzi, nishati na ujenzi ili kunusuru misitu na bayoanuai ziliyomo ndani ya misitu hiyo. Mheshimiwa Spika, muundo na majukumu ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo umeainishwa katika ukurasa wa 5 katika bajeti hii inayoiwasilisha. Utekelezaji, Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa majukumu makuu kwa wizara katika kipindi cha 2023 hadi Machi 2024. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la mapato yaliyokusanywa kulingana na malengo yaliyowekwa. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 2023/24 ilikadiriwa kukusanya mapato jumla ya shilingi bilioni 5.53 kupitia vyanzo vyake 11 vilivyopo Unguja na Pemba. Kwa kipindi cha Julai hadi Machi 24, wizara imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 2.964 sawa na asilimia 70 ya lengo la makisio kwa robo tatu ambazo ni sawa na asilimia 53.56 makadirio ya mwaka. Mheshimiwa Spika, ni waombe waheshimiwa wajumbe waangalie kiambatanisho namba 4 na ukurasa nambari 33. Mafanikio na changamoto za utekelezaji. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/24 wizara imepata mafanikio yafuatayo. 1, kufanya mapitio ya sera ya kilimo ya mwaka 2002 pamoja na kuandaa rasimu ya mpango wa mageuzi ya sekta ya kilimo, nyaraka ambazo zipo katika taratibu za mwisho za serikali kabla ya kuidhinishwa. 2, kukamilisha kwa miundombinu mipya ya umwagiliaji katika mabonde ya Chejwe, Kinyasini, Kibokwa, Kilombero, Chaani na Mlemele yenye jumla ya hekta 1053 na hivyo kufikisha jumla sasa tuna hekta 1928 za umwagiliaji kutoka hekta 875 za miundombinu ya zamani. Mheshimiwa Spika, miundombinu hii imeongeza tija katika uzalishaji wa mpunga na kufikia uzalishaji wa wastani wa tani 5.5 kwa hekta kwa msimu na tani 11,000 kwa hekta kwa mwaka. Tatu, kuongezeka kwa eneo la uzalishaji wa mpunga kufikia ekari 29,520 ambapo umechochea ongezeko la mavuno kufikia tani 37,272. Tatu, nne, kuchunguza afya ya udongo, kutoa matokeo yake bila malipo kwa wakulima 500 Unguja na Pemba, kwa maana Unguja 300 na Pemba wakulima 200. Jumla ya miche 1,695,553 ikiwemo mikarafuu, minazi, misitu na matunda na viungo imeoteshwa katika vitalu vya serikali na vya watu binafsi. Mheshimiwa Spika, nyingine ni wizara imefanikiwa kupandisha hadhi misitu wa Kidikotundu Nongwe Vundwe uliopo mkoa wa Kusini Unguja na kutoa hifadhi kutoka hifadhi ya jamii na kuwa hifadhi ya misitu ya serikali, ambapo hadhi hiyo italeta chachu ya utalii wa kimaumbile na uhifadhi wa bioanuwai. Mheshimiwa Spika, jumla ya watalii 55,870 walitembelea hifadhi na kuingiza jumla ya shilingi bilioni 1.065 na dola za Kimarekani milioni 43,419 kama ada ya viingilio. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kudhibiti magonjwa ya wanyama, jumla ya kuku 71,640 wamechanjwa dhidi ya magonjwa tofauti, kwa mfano mbwa 6,191 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa kwa maana rabies, na ng'ombe 1504 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa wa chambavu na kimeta kwa maana anthrax. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyoweza kupatikana, wizara yangu pia bado inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya wizi ya wizara bado inakumbana na matukio ya mifumo ya kuhalalisha wizi wa mazao ambapo baadhi ya madalali hununua bidhaa za wizi na kuzifikisha sokoni bila kufahamika. Upungufu wa wataalamu wa kada zilizomo ikiwemo kilimo, mifugo na maliasili unaotokana na wimbi kubwa la wataalamu kustaafu na kuhamishiwa, wengine kuhamishiwa katika sekta nyingine ikiwemo mabibi na mabwana shamba. Uvamizi wa maeneo ya kilimo unaosababishwa na ongezeko kubwa la ujenzi wa makazi na shughuli nyingine za kimaendeleo. Uwepo wa bei kubwa ya pembejeo za kilimo, kuendelea kuwa na athari ya mabadiliko ya tabia nchi kunaopelekea mvua zisizotabirika, maradhi katika mazao na upungufu wa malisho kwa mifugo. Kuendelea kwa uharibifu wa misitu unaotokana na shughuli za kibinadamu kama vile uvunaji wa asali kwa kutumia njia zisizokubalika kwa maana njia za kienyeji. Upungufu wa vitendea kazi ikiwemo vyombo vya moto vya usafiri, ofisi za wilaya na vifaa vya ofisi. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo zilizojitokeza, wizara yangu imepanga kuchukua hatua zifuatazo kwa mwaka unaofuata. Moja, kuangalia upya taratibu za udhibiti wa mazao ya mifugo mashambani kabla ya kuyasafirisha kuelekea sokoni. Tunaomba pia Mheshimiwa Spika, vyombo vinavyohusika viendelee na jitihada za kutatua changamoto za wizi wa mazao wa mifugo. Vile vile kuwasilisha mapendekezo ya uajiri ofisi kuu utumishi serikalini, kukamilisha mpango wa mageuzi wa sekta ya kilimo ambao uendelezaji wake unategemewa kutatua changamoto nyingi kati ya changamoto za kiutendaji zilizoainishwa. Vile vile kuendelea na utaratibu wa kutoa ruzuku ya pembejeo za kilimo kwa wakulima. Vile vile Mheshimiwa Spika, kufanya tafiti juu ya mazao ya kilimo mifugo yanayohimili athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuhamasisha wananchi kulima na kufuga kwa wingi zaidi. Fedha zilizopatikana Mheshimiwa Spika katika kipindi cha utekelezaji. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 23/24 iliidhinishiwa kutumia jumla shilingi bilioni 98 716. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 98.716. Kati ya fedha hizo bilioni 20.461 ni kwa ajili ya kazi za kawaida ikiwemo mishahara na matumizi mengineyo. Aidha, Mheshimiwa Spika, shilingi bilioni 9.731 ikiwa ni ruzuku kwa ajili ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar, Taasisi ya Utafiti wa Mifugo na Wakala wa Serikali wa Huduma za Matrekta. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza miradi ya maendeleo, Wizara ya Kilimo iliombewa bilioni 68.524 kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024, Wizara ya Kilimo imepata jumla ya shilingi bilioni 47.694 sawa na asilimia 48.131 fedha zilizoidhinishiwa. Kati ya fedha hizo bilioni 12.1686 zimetumika kwa matumizi ya kawaida. Aidha, ruzuku ya serikali kwa taasisi ya utafiti wa kilimo na taasisi wa mifugo na wakala wa huduma za matrekta ni bilioni 6.446. Kwa upande wa fedha za maendeleo, hadi kufikia Machi 2024 wizara imepata jumla shilingi bilioni 28.561 kutoka kwa washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, ni waombe waheshimiwa wajumbe waangalie kiambatanisho namba 5 ukurasa wa 34. Utekelezaji wa programu za Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo katika kipindi cha 2023 hadi Machi 2024. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa shabaha ya Wizara ya Kilimo kupitia programu zake kuu 4 na ndogo 7 umeelezwa kuanzia ukurasa wa 8 hadi kufikia ukurasa wa 18 wa bajeti hii. Makadirio na mapato na matumizi ya bajeti inayozingatia programu kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Makadirio na mapato. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 2024/2025 imekadiriwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 5.704 kupitia vyanzo vyake 11 viliopo Unguja na Pemba. Mheshimiwa Spika, ni waombe waheshimiwa wajumbe waangalie kiambatanisho namba 6A kinachopatikana kinaonekana katika ukurasa nambari 35. Makadirio na matumizi ya 2024/2025. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 2024/2025 inaomba kuidhinishiwa kutumia jumla shilingi bilioni 128.108 kupitia programu zake kuu nne. Kati ya fedha hizo bilioni 23.423 kwa ajili ya kazi za kawaida, bilioni 11.197 ruzuku za taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo Zanzibar na wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo, na bilioni 93.489 kwa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, ni waombe waheshimiwa wajumbe waangalie katika kiambatanisho namba 6B ambacho kinaonekana katika ukurasa nambari 37. Nambari 37. Malengo na programu za Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa fedha, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo itatekeleza malengo yafuatayo: 1. Kuendelea kusimamia utekelezaji wa miradi ya kipaumbele ya wizara. 2. Kuimarisha utoaji wa huduma za kilimo, maliasili na mifugo ikiwemo ujenzi wa vituo vya huduma za kilimo mawilayani. 3. Kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara ikiwemo muhogo, ndizi, mpunga, mboga mboga na matunda na uzalishaji wa asali kwa kufanya tafiti, utaalamu na kusambaza teknolojia kwa wakulima. 4. Kuendeleza utoaji wa huduma za ukulima na zana za kilimo kwa wakulima pamoja na uzalishaji wa sekta binafsi. Namba 5, kuimarisha upandaji wa miti kwa kuotesha miche 1,700,000 ya misitu, mikarafuu, minazi, matunda na viungo na kutathmini hali ya uhuishaji wa miti iliyopandwa. 6, kuimarisha usimamizi wa misitu pamoja na kuendeleza uwekezaji wa miradi yote yenye tija katika hifadhi za misitu. 7, kutoa maslahi kwa wafanyakazi na kuweka mazingira bora kazini. 8, kuratibu uandaaji na utekelezaji wa mipango, sera na miradi ikiwemo kuimarisha ukusanyaji wa takwimu za kisekta. Mheshimiwa Spika, malengo ya mwaka 2024/2025, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, kwa kila programu yameainishwa kwa ufasaha kuanzia ukurasa nambari 19 hadi nambari 25. Mheshimiwa Spika, muhtasari wa makadirio na mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 24/25 inakadiriwa kukusanya mapato jumla ya shilingi bilioni 5.704 kupitia vyanzo vyake Unguja na Pemba 11. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa mwaka wa fedha 24/25 inaomba kuidhinishiwa kutumia shilingi bilioni 128.108 kwa ajili ya kazi za kawaida na maendeleo zikijumuishwa ruzuku ya bilioni 11.197 kwa taasisi za utafiti wa kilimo na mifugo pamoja na wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2024/2025 wizara imepanga kutekeleza miradi 12 kama inavyoonekana kwenye kiambatanisho namba 7A na mpaka namba 7L. Utekelezaji wa miradi hiyo unaombewa jumla ya shilingi bilioni 93.489. Aidha, Mheshimiwa Spika, wizara inatekeleza programu kuu 4 kama inavyoonekana katika kiambatanisho namba 8. Mheshimiwa Spika, shukrani. Mheshimiwa Spika, baada ya uwasilishaji huo, sasa natumia nafasi hii kuzishukuru na kuzipongeza taasisi za ndani kwa kuendeleza mashirikiano katika kutoa huduma za kilimo, maliasili na mifugo, zikiwemo ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Wizara ya Biashara na Maendeleo na Viwanda, Wizara ya Ardhi na Maendeleo na Makazi, Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, shukurani za pekee ziende kwenye wizara na taasisi zinazoshabiana na Wizara ya Kilimo kwa upande wa Tanzania Bara. Kwa mfano, wizara na taasisi hizo ni pamoja na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kamisheni ya Umwagiliaji Maji, Wakala wa Mbegu Tanzania ASA, KARI na NFRA, uongozi wa mikoa ya Morogoro, Tanga na Arusha na Kilimanjaro. Mheshimiwa Spika, napenda kuyashukuru mashirika binafsi ya ndani na ya nje ya nchi ikiwemo PBZ, CRDB, Equity Bank, ADB, ZSTC, PDF Taha, Wamwima, Feed the Future, Kose Community Forest Pemba, Enabel, Tafiri, TALIRI, TPHPA, TPRI, SASO, ZASO na ZSPCA. Tunazishukuru pia nchi za mashirika ya kimataifa yanayoisaidia na kuendeleza sekta hii zikiwemo nchi ya Japan, China, Korea na Korea Kusini, Marekani, UAE, Oman, Italy na Uholanzi kwa kushirikiana na sisi kuendeleza sekta ya kilimo nchini. Benki ya Dunia, Benki ya Tanzania ya Kilimo, Benki ya Umoja wa Nchi za Ulaya EU, Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO, ICRAF, IFAD, UNDP, JICA, USAID, USDA, KOICA, ITA, IRRI, WCS, PAS, Shirika la Kimataifa la Nguvu za Atomic, Root and Shoot na Solidaridad, NMB, Heifer International, Exim Bank ya Korea, FLI ya Ujerumani na World Vegetable Center. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuwashukuru viongozi wa Wizara ya Kilimo wakiongozwa na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo ndugu yetu Ali Hamisi Juma na Naibu Katibu Mkuu Omar Ali Amiri, afisa mdhamini Wizara ya Kilimo Pemba, wakurugenzi wa idara na taasisi zote, wenye viti na wajumbe wa bodi za taasisi za wizara na bodi na ushauri jozani, pamoja na watumishi wote kwa jitihada na juhudi zao na ushirikiano na ushauri walionipatia, jambo ambalo linaniwezesha kusimama hapa leo kuwasilisha hotuba hii ya bajeti kwa mwaka 2024/25. Pia niwapongeze kwa dhati kabisa viongozi wa jumuiya za wakulima na wafugaji, wakulima wafugaji, watunza mazingira na wadau wote wa sekta ya kilimo, maliasili na mifugo kwa kazi kubwa na nzuri wanaoendeleza kuzifanya katika uzalishaji wa mazao ya kilimo na mifugo kwa ajili ya chakula na biashara pamoja na utunzaji wa misitu. Na niwaombe sana waendelee kufanya hivyo wakijua tuna jukumu kubwa kwa wananchi wa Zanzibar na serikali kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, napenda niwashukuru viongozi wateule wote wa serikali wakiwemo waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa manispaa, mabaraza, halmashauri, masheha, vikosi, wakuu wa vikosi vyote vya ulinzi na usalama na vyombo vyote vya habari kwa mashirikiano yao mazuri wanaoendelea kuyatoa kusaidia utekelezaji wa kazi za wizara yetu. Mheshimiwa Spika, natoa shukrani pia kwa mpiga chapa mkuu wa serikali kwa kufanikisha kuchapisha kwa hotuba hii ya wizara yangu kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa, mwisho na sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kutoa shukurani zangu binafsi na kwa niaba ya familia. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo imekumbukwa, hivi karibuni tulipata msiba kwenye familia, kuondokewa na mpendwa wangu ambaye ametangulia mbele ya haki tarehe 27 Mwenyezi Mungu kwanza nimuombe amlaze mahala pema peponi na amsamehe makosa yake yote. Vile vile Mheshimiwa, naomba nitoe shukurani kwa watu wote ambao walishirikiana nasi kwa njia moja ama nyingine katika muda wote, katika kipindi chote ambacho tulikuwa na msiba na mpaka hivi leo. Mheshimiwa, kwa dhati kabisa naomba nimpongeze sana Mheshimiwa na nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na makamu wa pili na viongozi wote, waheshimiwa mawaziri ambao wameshirikiana nami katika mazishi, lakini hadi kufikia hii leo tukaendelea tukawa tuko pamoja. Lakini pia Mheshimiwa, niwashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa baraza lako tukufu, baraza hili la 10, ambao nao wameshirikiana nasi katika hatua zote mpaka hivi leo, wameendelea kunipa faraja. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, niwashukuru waheshimiwa wajumbe wa baraza la wawakilishi, baraza la 9. Mheshimiwa, tumekuwa na umoja wetu na kwa kweli nao ni sehemu moja ambao waliendelea kunifariji wakati wote na kututia moyo. Mheshimiwa, lakini sio kwa umuhimu, naomba niwashukuru sana watendaji wa Wizara ya Kilimo kuanzia Katibu Mkuu. Katika kipindi chote hichi wamekuwa nami na haikuwa kazi rahisi kuweza kushiriki kwenye majukumu ya wizara na nikasimama hapa mbele yako au mbele ya baraza lako kuweza kuwasilisha hotuba hii, lakini walijitahidi kadiri ambavyo waliweza, walikuwa karibu na mimi wakati wote, walioko Pemba pamoja na maombi kushiriki katika dua mbalimbali za kumwombea mpendwa wetu huyo. Mheshimiwa, kwa niaba ya familia naomba niwashukuru wale wote ambao wengine sijawataja, lakini kwa kweli wa kuwashukuru wako wengi, lakini tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu na wao wote ambao wameshirikiana nasi kwa njia moja ama nyingine na wengine pia, sote Mwenyezi Mungu atulipe ujira mwema. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, naomba sasa wajumbe wako, baada ya shukurani hizo, naomba sasa kutoa hoja. Asante sana Mheshimiwa.